Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Oh yes, of course. Mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza pamoja na kukusogezea yale yote ambayo yameweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitafuta mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na moja kwa moja tuanze urukuzi huu wa leo. Mezani kwangu ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, lipo gazeti la Raia Mwema, pasipo kusahau gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, pasipo kulisahau gazeti la Uelekeo pamoja na gazeti la Raia Mwema. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo na burudani. Nazungumzia gazeti la Mwanaspoti wao ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ambao wameweza kupata ushindi katika mchezo hapo jana na wapo katika matukio mbalimbali wakiweza kushangilia, lakini pia kwa mbali namuona Feisal Salum Fei Toto ambaye ni mchezaji wa kikosi cha Azam FC ambaye aliweza kutokea pale kunako kikosi cha Young Africa. Na habari hii inasema kama vipi mjenyie, kama vipi mjenyie, Aziz Ki Mzize wafanya balaa Yanga ikijipigia tena Azam. Aziz Ki Mzize wafanya balaa Yanga ikijipigia tena Azam. Katika ukurasa wa 7 gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Yanga yashusha fundi mwingine, Yanga Sport Club yashusha fundi mwingine. Kwa pili namba zinaongea, kwa pili namba bado zinaongea. Katika ukurasa wa 7 gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni fundi gani mwingine ambaye Yanga Afrika imeweza kumshusha? Wengi wanasema ni mchezaji ambaye alishawahi kuchezea pale kunako kikosi cha Yanga Afrika, namzungumzia Simon Episode Msuva ambaye huenda ameweza kushushwa. Habari hii inasema Yanga washusha fundi mwingine. Wengi wanasema ni Simon Episode Msuva ambaye ameweza kushushwa pale kunako gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika mtafurahi mipasi huku Onana kule Onyango, mtafurahia mipasi huku Onana kule Joash Onyango. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yonda ni afichua siri nje ya uwanja. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, namuona hapa Skudu Makudubela, lakini pia wapo baadhi ya wachezaji wakiendelea kushangilia katika ushindi wa hapo jana ambao Young Africa iliweza kupata goli 2-0 dhidi ya kikosi cha Azam FC. Lakini kwa mbali namuona Feisal Salum Fei Toto akiwa ameshika kichwa hapa, aamini yale ambayo yaliweza kutokea katika uwanja Mkwakwani hapo jana. Na habari hii inasema Yanga yatinga fainali kibabe, Yanga Sport Club yatinga fainali kibabe.
Ni katika mchuano ya ngao ya jamii, Azizi Ki Mzize waongoza na kuweza kuifanya Yanga Afrika iweze kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya matajiri wa Chamanzi, na zungumzia Azam FC. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Singida FC, historia kuandikwa. Simba na Singida Big Stars historia kuandikwa leo hii, ambako majira ya saa 1 kamili za usiku kuna mchezo dhidi ya Singida Big Stars yakimkaribisha Simba Sport Club katika uwanja wa Mkwakwani, mchezo wa hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya ngao ya jamii. Anatafuta mtu wa kwenda kuungana na Yanga katika hatua ya fainali. Kunako kurasa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Raya huyo Arsenal, Raya huyo Arsenal. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Moses Phiri, lakini pia kuna habari picha hapa ikionyesha matokeo ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ambayo iliweza kuchezeshwa hapo jana katika uwanja Mkwakwani ambako Young Africa iliweza kushinda goli 2-0 dhidi ya kikosi cha Azam FC. Na habari hii inasema Simba yafunguka sakata la Moses Phiri na Robertinho. Simba Sport Club yafunguka sakata la Moses Phiri pamoja na Robertinho, huku Yanga Sport Club yakamilisha usajili wa wachezaji wake wa kigeni. Yanga Sport Club yakamilisha usajili wa wachezaji wake wa kigeni, huku Yanga yailaza Azam FC goli 2-0 Mkwakwani na Robertinho Vieira, Robertinho asuka mabomu Simba Sport Club atahitaji muda zaidi. Katika ukurasa 7 gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha matokeo ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa dhidi ya kikosi cha Azam FC, lakini kwa mbali kuna wachezaji wa kikosi cha Young Africa wakiendelea kusherehekea kwa mbali, lakini pia anaonekana pia Feisal Salum Fei Toto ambaye ni mchezaji wa kikosi cha Azam FC akiwa ameshika kichwa, haamini kile ambacho kiliweza kutokea hapo jana katika uwanja wa Mkwakwani. Na habari hii inasema Yanga yaichapa Azam FC goli 2-0. Yanga Sport Club yaichapa Azam FC goli 2-0. Ni mabao ya Aziz Ki pamoja na Clement Mzize katika uwanja Mkwakwani Stadium huko mkoani Tanga. Na Mtibwa Sugar yaichapa goli 2-1 AS Vita. Mtibwa Sugar yachapwa goli 2-1 na AS Vita Karatu. Katika ukurasa 7 gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika Chipkizi Mtanzania ajiunga na Almasi ya United States of Arab. Katika ukurasa 7 gazeti hili la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo linaandika Yanga bado tamu, Yanga bado ni tamu, KMKM JKU zahamia Chamanzi Complex, KMKM pamoja na JKU zahamia katika uwanja wa Chamanzi Complex. Na Simba Sport Club Singida ni vita leo katika uwanja Mkwakwani majira ya saa 1 kamili za usiku pale kunako dimba la Mkwakwani utachezeka mchezo wa hatua ya nusu fainali kuweza kumtafuta yule ambaye ataenda kutinga kunako hatua ya fainali ya mchuano hii ya kombe la ngao ya jamii. Katika ukurasa 7 gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwinjuma aipatano filamu ya Yanga huku Banaboy Ampiku Diamond Platnumz katika ukurasa 6, ukurasa 21, ukurasa 10 na ukurasa 13 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako habari hizi zote zimeweza kupewa kipaumbele zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Yanga Afrika, namuona hapa Maxi Mpia ambaye hapo jana aliweza kuonesha kabumbu safi, mchezo safi kabisa dhidi ya kikosi cha Azam FC ambako Yanga Afrika iliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Na habari hii inasema Simba Singida Fountain Gate zamu yao leo Mkwakwani. Simba na Singida Fountain Gate zamu yao leo Mkwakwani. Tambo za tawala kila kona katika ukurasa 23 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika Yanga Afrika ya buruza Azam FC goli 2-0 huku ya kitinga ya kibabe kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la ngao ya jamii ya Azizi Stefano Kimzize waipeleka Yanga fainali ngao ya jamii. Katika ukurasa 23, ukurasa 6 na ukurasa 3 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Sport Uelekeo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa wakiwa wanashangilia ushindi wa goli 2-0 dhidi ya kikosi cha Azam FC ambao waliweza kupoteza mchezo. Kwa mbali yupo Faisal Salum Fei Toto akiwa ameshika kichwa akiendelea kusononeka na matokeo ambayo waliweza kuyapata. Na habari hii inasema ice cream za Azam za yeyushwa Jangwani, ice cream za Azam za yeyushwa Jangwani, wavu kutoa somo kwa waamuzi, wavu kutoa somo kwa waamuzi, huku Simba Sport Club na Singida Fountain Gate kuifuata Yanga fainali. Nani ambaye ataweza kuungana mara baada ya dakika 90? Tutaenda kujua nani ambaye anaenda kuungana na Singida Fountain Gate. Lakini pia Tory Lanez ahukumiwa miaka 10 jela, huku sakata la anza Sakala aanza mazoezi Al Fahi. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Sport Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maguire taratibu West Ham United, Maguire taratibu West Ham United katika ukurasa 23 wa gazeti la Sport Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Sport Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi la Habari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa wakiwa wanaendelea kufanya mazoezi kushangilia katika ushindi wa hapo jana. Na habari hii inasema Yanga kibabe ya chapa Azam FC yatinga fainali ya ngao ya jamii ikimsubiri Simba au Singida leo hii. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hesabu za kocha Simba zipo namna hii, hesabu za kocha Simba zipo namna hii. Ukurasa 22 wa gazeti la Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Che Malone mtu na nusu, Che Malone ni mtu na nusu katika ukurasa 7 wa gazeti hili la Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rayvanny amjibu Harmonize kwa mifano. Rayvanny amjibu Harmonize kwa mfano, ukurasa 23 wa gazeti la Jamvi la Habari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Jamvi la Habari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Clatous Chota Chama, mchezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, na habari hii inasema njia panda mapro Simba dhidi Singida Big Stars, njia panda mapro Simba dhidi ya Singida Big Stars, huku habari nyingine ikisema Kajara akiri kusaidiwa na Harmonize, Kajara akiri kuweza kusaidiwa na Harmonize. Na Yanga Sport Club hao fainali ya kombe la ngao ya jamii ikimsubiri Simba Sport Club au Singida Fountain Gate katika mchezo wa leo ambao wanaenda kucheza na Joshua Koze kuzichapa na Herias Jumamosi, huku Mwaya asogea mbele Canada Open. Man City macho yote Kikwete katika ukurasa 7 gazeti la Mwanaspoti, ukurasa 6 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Spoti Tanzania Leo, habari kubwa sasa tuweze kuziangazia kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwananchi kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya viongozi wa serikali ya Tanzania. Namuona Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia namuona Kinana ambaye anahusika katika chama cha CCM, na habari hii inasema sakata la bandari Kikwete Kinana litashtakiwa Mwanahalisi. Sakata la bandari Kikwete Kinana kulishtaki Mwanahalisi. Katika ukurasa 7 gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kindani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika vijana wapasua vichwa viongozi, vijana wawapasua vichwa viongozi kwa siku tatu mfululizo, viongozi wakuu wazungumzia, huku matatizo ya ajira, rushwa pamoja na maadili yatajwa, wadau wenyewe waeleza. Katika ukurasa 7 gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika dola 745 milioni zahitajika kuweza kununua mafuta, huku habari nyingine katika gazeti hili inasema wananchi wamweka kitimoto waziri Ummy Mwalimu, bima ya afya bado ni moto, na wafanyakazi walia uhaba wa kondom maofisini, wafanyakazi walia uhaba wa kondom maofisini. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha Kinana pamoja na rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mzungumzia Jakaya Mrisho Kikwete, na habari hii inasema sakata la bandari, JK na Kinana walishtaki watishia kuweza kushtaki kotini. Sakata la bandari, JK na Kinana watishia kuweza kushtaki kotini. Katika ukurasa 7 gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbowe alalama kanda ya Ziwa hawatufai kuweza kuwa na utajiri wa madini, huku habari nyingine katika gazeti hili ikisema waziri ukilipishwa tiba malaria toa taarifa, tuchukue tahadhari, lakini pia tuchukue hatua. Yanga Sport Club ya tinga fainali kibabe katika mchezo wa ngao ya jamii. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Tanzania na United States zatia saini mkataba mkopo na usambazaji wa umeme Kagera. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Benki Kuu ya Dunia yasitisha mikopo mipya Uganda, huku ugunduzi mafuta ya senene kutibu moyo. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Watetezi wa haki za binadamu Simba iombe radhi kwa wadhalilishaji wenye ualbino. Katika ukurasa 7 gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Machinga Sauti ya Wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sauti ya Wanyonge kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa kadhaa zikiwaonyesha baadhi ya viongozi wa serikali, lakini pia na kwa mbali namuona Mwigulu Nchemba akiwa na baadhi ya kiongozi kutoka Falme za Kiarabu, lakini kwa mbali pia namuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa katika sherehe za 8 8. Na habari hii inasema Profesa Asadi awagaragaza wapotoshaji wekezaji bandari. Profesa Asadi awagaragaza wapotoshaji wekezaji bandari. Atoa darasa kuhusu masharti ya mkataba baina ya nchi na nchi, huku aweka wazi kuwa hakuna nchi za Afrika ambazo zitaweza kuweza kuweka bandari zao rehani. Katika ukurasa 23, ukurasa 6 na ukurasa pili wa gazeti la Machinga Sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga Sauti ya Nyonge linaandika Rais Samia akunwa na utendaji wa Waziri Ulega. Rais Samia akunwa na utendaji wa Waziri Ulega. Katika ukurasa wa 7 gazeti la Machinga Sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa Kiundani zaidi. Benki ya Dunia yavunja ukimya uhaba wa dola, huku Tanzania Abu Dhabi zatia saini katika ujenzi wa njia za umeme Bekayo Kea katika ukurasa 7 wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na niklika kando gazeti hili la Wamachinga sauti ya Nyonge. Sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako siku hii ya leo kunako gazeti hili la Mwanahabari. Na kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema mpango wa BBT kuleta mapinduzi makubwa katika uvuvi, kuongeza chachu ajira kwa wanawake na vijana, huku utendaji wa Waziri Ulega wamfurahisha Rais Samia. Wizara ya kiri dhahiri kusaidia vijana kuweza kujiajiri kupitia uvuvi. Katika ukurasa 7 gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Abu Dhabi yaikopesha Tanzania bilioni 70 kujenga njia ya umeme Benakayo Kaya. Katika ukurasa 7 gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri Ummy aeleza sababu kukwama kwa bima ya afya kwa wote. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Profesa Asadi awapa somo wapotoshaji katika mkataba wa bandari, na idadi ya watalii yaongezeka na kufikia asilimia 57 hapa nchini. Katika ukurasa wa Mwanahabari ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Mwigulu Nchemba akiwa na kiongozi kutoka Falme za Kiarabu, na habari hii inasema neema ya umeme wa uhakika yafunguka, neema ya umeme wa uhakika yafunguka Tanzania, mfumo wa maendeleo Abu Dhabi wasaini katika mkataba wa mkopo nafuu wa bilioni 70 kuweza kumaliza kilio cha muda mrefu Kagera. Ukurasa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mfumo wa bei Julai wazidi kushuka, mfumuko wa bei Julai wazidi kushuka. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hospitali ya Rufaa Dodoma mkoa yazidi kuimarishwa, na Benki ya Dunia asitisha mikopo Uganda. Katika ukurasa 19 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri Ummy ashtua uhuni tiba malaria. Waziri Ummy ashtukia uhuni katika tiba ya malaria, na mahakama kuanza kusikiliza shauri la neno la tembo katika ukurasa 7 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Juhudi za Samia zilivyoungwa mkono na benki kuweza kuwainua wakulima pamoja na wananchi katika ukurasa 11 wa gazeti hili la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kesi ya wanaodaiwa kuongoza genge la uhalifu yaahirishwa katika ukurasa 7 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Mwigulu Nchemba, na habari hii inasema JK atoa ombwe radhi, JK ataka ombwe radhi, yeye Kinana walalamikia kuweza kukashifiwa katika ukurasa 7, ukurasa pili na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika Tanzania yapata bilioni 70 kuweza kusambaza umeme katika Kagera, huku serikali yaweka mkakati kukabili uhaba wa dola. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mawakili 10 wamtetea polisi kesi ya mauaji, huku Samia atoa bilioni 2 katika ujenzi wa hospitali Mbagala. Ukurasa 22 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali Yapongezwa kuweza kuwekeza katika kilimo na serikali yaweka mkataba wa kuweza kukabiliana na uhaba wa dola. Ukurasa 22 wa gazeti hili la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa mbali unamwona CAG mstaafu, na habari hii inasema uwekezaji bandari da CAG mstaafu wafunguka. Uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam, CAG mstaafu afunguka. Vitambulisho vya taifa sasa ni mtandaoni, na Sophia Mjema ateta na wajenzi wenezi wa CCM mkoa, huku ulinzi shirikishi kikwazo Buza na polisi Rukwa wataka mbinu kuweza kuzuia uhalifu katika ukurasa 7 wa gazeti hili la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ice cream za Azam zayoishwa jangwani katika ukurasa 6 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwa na baadhi ya watoto hapa, na habari hii inasema Samia azidi kuikosha dunia katika kilimo. Samia azidi kuikosha dunia katika kilimo. Kampuni 500 za kimataifa za kutana da leo hii ni katika kuweza kuonesha chakula barani Afrika, lakini pia China, Ujerumani, India na Dubai za shiriki. Katika ukurasa wa 7 gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika Abu Dhabi kutoa bilioni 70 za ujenzi wa njia za umeme Kagera. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Benki ya Dunia yasitisha Uganda ufadhili wa mikopo, huku habari nyingine katika gazeti hili inasema serikali yakemea uhuni katika matibabu ya malaria na shilingi na TCB kuweza kuzalisha tani 60,000 za mkonge mwaka 2023. Ukurasa 7 gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo, ni kukumbusha wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada. Kwa lugha rahisi naweza nikasema huu ndio mwisho wa udukuzi na udondozi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwa heri.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.